Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa kwamba akiushika mlima akaukwea mlima amefaulu. Je, inamaanisha wagombea wenza wote watoke mlima? Ni baadhi ya mjadala amekuwa ukiendelea ikizungumziwa hapa na pale, lakini wenyewe wanaoishi katika mlima wanasemaje? Kwako Martin Munene hivi sasa, wakati ndio wakati kura ile ya mwigo inaendelea, hoja ikiwa nani mgombea mwenza bora wa urais ili kesho awe makamu bora wa urais nchini Kenya.
Naam, asante sana Rashid, na kama unavyosema ni kuwa tuko katika mji wa Nyeri na hapa tayari tumeweza kufika katika eneo moja na tukakuta watu na ni watu wengi, na jinsi ambavyo tumeweza kufika hapa ni kuwaeleza tu yale ambayo tunajaribu kujua. Kumbuka tu ni mwigo tu, si hatujatumia njia yoyote ya kuhakikisha kwamba kuna sayansi ambayo imetumika, na nataka tu tuweze kukuonyesha kuna mfano hapa tunataka kujua wagombea wenza. Ukiangalia hapa kuna watu ambao wanaendelea na shughuli ya kupiga kura. Ni kura ya mwigo, ni kura tu ya maoni ambayo haijatumia njia yoyote ambayo ni halali. Ukiangalia kila mtu anaandika, wengine wakitazama. Hivyo basi hakuna mtu ambaye anaweza sema njia hii ni scientific ama ni njia ambayo inaweza kudhibitisha ama kuashiria jinsi watu watakavyopiga kura pale baadaye. Na vile tumefanya hapa, wakazi hawa wana nafasi, wanaandika mtu ambaye wanamtaka, alafu wakiweza kuandika, na unaona ni wengi wakiweza kuandika, wanaelekea kutoka upande huo. Kuna mahali ambapo kuna watu ambao wamesimama. Hawa nao wamejitayarisha, ni watu ambao wamejitolea tu kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa mwigo, makura hii ya maoni ambayo ni ya mwigo inaendelea jinsi ilivyo. Ukiangalia hapa utaona kwamba kuna ndoo moja hapa. Hii ndoo ni ya upande wa Azimio na pia ina maelezo kwamba tunataka tu kuona maoni ya Wakenya ama wakazi wa Nyeri kuhusu mtu ambaye ni mgombea mwenza ama running mate. Upande mwingine hapa kuna Kenya Kwanza na pia hapa tunataka kujua running mate. Na kama unavyoona hakuna kitu ambayo imetumiwa kufunika, mtu tu anafika anaweka. Ukiangalia hapa kuna watu ambao wamejitolea. Kuna upande huu anasema huyu upande huyu amesimamia Kenya Kwanza, mwingine hapa amevaa t-shirt ya Jubilee anasema kwamba amesimamia upande wa Azimio. Lakini kumbuke ni mwigo tu, haidhihirishi jinsi watu watakavyopiga kura. Na hapa naelezwa kwamba ni kama watu ambao wote walitaka kupiga kura wameweza kupiga. Ukiangalia hapo utaweza kuona kuna idadi kubwa sana ya kura watu wamejitokeza kwa wingi. Walianzia kufanya shughuli hii takriban saa 4 hivi. Na sasa ukiangalia upande mwingine kuna hapa, na sijui mbona naona hizi kura ni kama ni nyingi zaidi, lakini tutajaribu tu tuweze kufanya mwigo wa kuhesabu, tuweze kujua labda hawa watu ambao wamepiga kura wanaelewa. Na kabla tufanye hivyo, nizungumze tu na watu wawili watatu tuweze kujua wanaelewa labda running mate ama mtu ambaye ni mgombea mwenza kazi yake ni gani. Tuanze nawe kwa kifupi tu, niambie unaitwa nani na unieleze wewe kama Mkenya unaelewa nafasi ya running mate katika uchaguzi.
Kwa majina naitwa Charles Ndegwa, mimi ni mwenyekiti wa watu wa bodaboda katika kaunti ya Nyeri, na siku ya leo tuko na hii mfano wa kutafuta mwenza katika kiti ya urais, na siku ya leo ya kwamba tunajua ya kwamba mwenza ni mwenye atakuwa anasaidia rais katika mambo ambayo rais atakuwa anafanya, ama labda kama rais anaondoka nchi anaenda kwa nchi nyingine, atakuwa anamwashia mamlaka. That's why tuko hapa na bado sisi tunajua ni nani tunataka. Tutahesabu na tutajua ni nani tunataka.
Haya, sawa, anasema kwamba wanangoja tuhesabu. Mwingine hapa nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe kwa mawazo yako, unajua nafasi ama kazi ya running mate.
Mi naitwa Mbao, mi ni mwendeshaji wa taxi Nyeri. Mimi najua hii running mate anasaidia president ndio wafanye kazi pamoja.
Naam. Naam, asante. Kumbuka kwamba ama katika uchaguzi katika pale kura ya kabisa ama ile kura haswa watu weza kupiga kura ya rais, lakini anakuwa na mgombea mwenza. Lakini ukumbuke uchaguzi wa mtu atakayesimama na rais huwa si wananchi wanachagua, lakini hapa tumepatia tu nafasi ya mwigo wa maoni. Kuna mtu hapa anasema yeye ndo amesimamia shughuli hii, ama yeye anasema anasimamia shughuli ya usimamizi kama IEBC. Tumpe nafasi kwa kifupi, nataka unieleze wewe umeona ni kama watu ama Wakenya wamefanya jinsi wanavyostahili.
Kwa majina naitwa No Monkey Business, nafanya kazi ya bodaboda hapa mtaani Nyeri Town. Saa hii tumesimamia hii uchaguzi ya mwenza na Watu tumewafundisha vizuri sana, mwenza ni mtu anafaa kuwa nini, qualification za mwenza, na venye tu watu nimeona wakichaguana, niko na matumaini kwamba wamechagua mtu wenye wanaona hata wakati nitatangaza kitu yenye wananchi wameamua. Asante.
Naam. Haya, tutangoja matokeo, lakini tu kwa mfano ama kwa mwigo, kumbuka ni mwigo, kila kitu hapa ni mwigo. Nataka tuanze hapa tuhesabu, unitolee kura kama tatu, unisomee watu wamesema nini.
Oh, yeah.
Toa tu, toa na usome na onyeshe watu. Haya, soma. Ama IEBC ndio anafaa fanya hivi. Haya, watu wanalalamika, wanasema kwamba shughuli inafaa kuendeshwa na watu wa tume ambao wanasema pia hapa ni tume huru. Tuweze kumuona wewe naye, tuweze kutuonyesha tu jinsi ambavyo hali inaendelea.
Haya, kura ya kwanza Kenneth, Peter Kenneth. Kura ya pili Kalonzo. Kura ya tatu imesema Peter Munya. Naam.
Haya, chukua nyingine, labda tufike kama tano hivi.
Haya, kura ingine hapa inasema Martha Karua. Kura ingine hapa yasema Martha Karua. Haya, kura ingine hapa yasema sema Ngunjiri, yasema Ngunjiri. Naam, naam.
Haya, sasa zishike ziweke kando, tutaweza kuhesabu. Twende upande mwingine.
Haya, twende pande hii. Kura za kwanza tatu, moja yasema Rigathi Gachagua. Haya, kura ya pili yasema Muturi. Haya, kura ya tatu yasema Kithure.
Naam. Haya, labda uchukue zingine tatu.
Haya, kura zingine tatu, moja yasema Muturi. Haya, ingine yasema Kindiki. Haya, ingine yasema Kindiki bado.
Naam, haya.
Yeah.
Haya, ni mfano tu. Sijui ama ni nyingi, naona nyingi Rashid, sijui ama tuna muda tuzihesabu zote ama tuzihesabu alafu tuje kwa mtu ambaye wanahesabu tuweze kutangaza. Lakini kama kuna muda tunaweza endelea tu kuendelea kuhesabu, tuweze pia kuhesabu tu tuweze kujua tu maoni ni watu wa gani ambao wanapendekezwa. Haya, kuna mmoja hapa anamsaidia. Haya, tuendelee tu.
Haya, upande wa Azimio tuna Martha Karua.
Haya.
Haya, tuna Kalonzo. Tuna Martha Karua. Tuna Kalonzo. Tuna Kalonzo. Tuna Martha Karua.
Naam.
Na tuna Kalonzo. Tuna Peter Kenneth.
Anaona si nyingi, tutaweza kumaliza. Haya, anaendelea kuhesabu hapa. Anahesabu upande wa kwanza, ameanzia na upande wa Azimio.
Tuna Kalonzo, tuna Martha, tuna Martha,
Martin Munene.
tuna Peter Kenneth, tuna Peter Kenneth, tuna Martha Karua,
Na Martin Munene, kama unanisikia.
Anakusikia vyema na kupata vyema Rashid.
Nafikiria Martin Munene, kama ingekuwa vizuri wazipange kwa, tutarudi kwako, wazipange kwa kila aliyetajwa amepata ngapi.
Peter Kenneth.
Tuangalie upande wa Azimio, upande wa Kenya Kwanza, alafu tutasema kwamba katika wale waliopiga kura yetu yasema 2022 katika upande wa Azimio aliyepata nyingi ni huyu, kumaanisha kwamba Nyeri wale wachache waliopiga kura wanataka huyu na wa Azimio huyo. Nafikiri kwamba nitakupa nafasi uzipange kwa utaratibu, uangalie uzipange za mgombea huyu ni ngapi, za mgombea, alafu tuambie katika Azimio aliyepata nyingi ni huyu, na pia katika Kenya Kwanza aliyepata nyingi ni. Lakini nakuonya tu kwamba hao maajenti wawe macho, kuna watu huko nyuma ambao wamesimama karibu, angalau wasihitilafiane na madebe hayo ya kupigia kura, ndio haki iweze kusimama, na mtu pia akipiga mara moja anaondoka ili mwingine aweze kupiga. Lakini kazi safi kabisa Martin Munene, tarudi kwako baadaye baada ya kwamba tumehesabu kura, tuwaulize, je, kimaoni yao wanadhani kwamba ni vitu gani waliyemchagulia anastahili kuwa navyo endapo upande anaoshabikia utaingia serikali. Lakini kwa sasa hivi Martin Munene, asante sana, nitarudi kwako baada ya muda usio mrefu ili kuangalia shughuli ya upigaji kura inavyoendelea, zinavyohesabiwa, na tuangalie ni nani ambaye atakuwa ameweza kupata. Kama